Alikiba na ni mmoja wa watu ambao wamefanya kazi zaidi ya mara moja. My brother, mambo vipi?
Poa kama kaa.
Muda ni mwingi.
Fresh kabisa.
Mbona kama kinyonge?
Ah, mimi ndo nilivyo.
Okay.
Ndo nilivyo.
Kamera waga zikiwasha wanangu mnakuwaga wapole sana. Nini ndo kujibrand kwenyewe ni nini?
Sasa nadhani kila mtu na jinsi alivyo. Sio kwa sababu tu ya kamera.
Okay.
Mimi hata nikiwa nipo off camera ndo nakuwa niko hivyo hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Leo brother, Crown Media wanazindua wiki ya matukio. Wewe ni mshikaji wa karibu sana na Alikiba. Ningependa nisikie neno lolote kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika usiku huu.
Kwanza hii ni kubwa sana. Kwa hiyo hongera sana kwa Alikiba, lakini najua hii ni kwa ajili yetu sisi wote kwenye industry kama wanamuziki, watangazaji na watu wengine, kwa sababu kiwango cha ajira kinaongezeka, lakini pia kwa sisi wasanii tunapata platform tena ya kuendelea kusikika, kusikiza ngoma zetu na vitu vingine. Kwa hiyo hii ni kubwa sana, mimi nampa hongera sana brother, kwa hii kitu ni kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Umefanya kazi nadhani nyingi sana na Alikiba. Ni mtu ambaye mnashare vitu vingi sana. Maybe ningependa nifahamu kutoka kwako kwa sababu sisi wengi tunamfahamu Ali kupitia mitandao, ma Instagram na mitandao mingineyo. Ali ni mtu aina gani lakini pia pale inapokuja kwenye swala la kazi?
Mimi sana sana namjua kwenye kazi kusema kweli.
Yeah, okay.
Kwa hiyo kwenye kazi ni mtu fulani ambaye anapenda kazi, anapenda kushauri, ni mtu wa idea, anapenda mshare idea kwa pamoja, mchapa kazi sana. Lakini pia mimi kwangu mimi binafsi ni mtu ambaye anapenda sana kunishauri na kusimama mbele kwenye kila kitu changu, make sure vitu vyangu vyote vinaenda sawa. Kwa hiyo
Okay.
ni mwanamuziki, lakini kwangu mimi ni zaidi ya brother wa kawaida. Ni mtu ambaye kama ndo mentor wangu.
Okay.
Yeah.
Wewe ni producer lakini pia ni mwanamuziki. Before mimi nilikuwa nimekufahamu kupitia kwenye produce kazi. Nikaja nikasikia tukaja ukaona umeanza kufanya kazi, stories zikawa maproducer wanafanya muziki kwa sababu wanaona wasanii wana mafanikio kwa zidi wao. Producer analetewa milioni 2, milioni 5, mwisho wa siku msanii anaingiza milioni 100 na kuendelea. Hii ndio ilikuwa sababu ya yeye kufanya muziki kwa sababu wasanii labda wanaingiza pesa nyingi kuliko wenyewe producers.
Hapana, kwa sababu zipo kazi zingine zinalipa kuliko hata muziki. Nadhani unatakiwa ufanye kile ambacho wewe nafsi yako inakuita sana sana. Una wito kwenye nini? Kuna mtu mwingine pesa zake tu kwenye madini, usiku mmoja anaweza kapiga milioni 100. Unajua hivyo. Kwa kama ingekuwa lengo langu kupiga hela nyingi ningeangalia biashara zingine. Lakini moyo wangu unaniita sana huku kuwepo huku kwenye burudani, especially kuimba pia. Kwa hiyo nimefanya production kwa muda kadhaa, lakini pia sasa hivi sio mbaya nikihamia kwenye kuimba pia. Sio kwa sababu sana sana ya maslahi, kwa sababu pia na huo wito napenda. Kwa sababu kama ingekuwa ni maslahi tu, unajua unavyoanza muziki mwanzo mwanzo, unatoa sana kuliko kuingiza kwa muda mrefu bila kujua utaingiza lini. Kwa hiyo lazima uwe na ule moyo wa upendo, lazima uwe unatamani kuwa huyo mtu ambaye unamtafuta.
Okay.
Yeah.
That's good. Hapa katikati kulikuwa kuna kurushiana maneno baina ya producers. Kila mtu anang'ang'ania ile namba moja, anasema mimi ndo namba moja. Nilimsikia Stukizi, nikamsikia Aba, kwako sikusikia ndugu yangu. Bado wewe hautaki ile competition, hutaki yale maneno au bado wewe unaona haujafika kwenye ile hadhi ya kuwa namba moja?
Mimi kwa sababu ninavyofahamu kwa kawaida, ikiwa tuzo mashabiki ndio wanakuchagua.
Yeah.
Ikiwa kama ni labda wazifa kwenye serikali, wananchi ndo wanakuchagua mara zote. Namba moja ya kujipa mimi siitaki kusema kweli.
Okay.
Naona kama nitakuwa najipa sifa ambazo kusema kweli labda naweza nikawa ninazo lakini watu hawajaziona pia. Kwa hiyo ikitokea stage watu wanataka niwe namba moja wakanichagua, nitaipokea. Lakini siwezi kuvaa hiyo crown, kujivesha mwenyewe, kusimama mbele za watu kusema mimi namba moja na nini. Lakini nadhani ni biashara nzuri kwa wao kwa sababu kwa namna moja au nyingine na wapush pia. Kwa hiyo sio mbaya. Kwenye muziki kujisifia, kufanyaje ndivyo ambavyo vinahitajika kwa sababu ndio vinasa watu wataongelewa, vitu vitaenda na nini. Lakini kwangu mimi naona hivi hivi nilivyo niko fresh tu.
Okay.
Namba ambayo niko nayo mashabiki wanaijua.
Okay. Wewe ni namba moja.
Ya kwako wewe, si ndio? Asante sana kama ya kwako. Ila kwangu mimi kwanza namba moja nani? Namba moja ni wao, yaani alisema yeye namba moja ndio mimi pia nasimama hapo hapo ya.
Okay. Okay.
Yeah.
By the way, watu walikuwa wanapenda ule ukaribu wako na Nicole. Watu kanasema kuna mahusiano na nini, vipi? Mshaachana au nini?
Tutaweza kusikiliza hata nyimbo za rais wetu kwenye upande wake mwingine. Sasa leo hapa tunamtambua kama rais kwanza. Habari za jioni rais, heshima yako na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nzuri, habari. Asante sana. Kazi iendelee.
Hakika. Wakati huu rais wetu atatusaidia kuweza kututambulishia vizuri kabisa timu nzima ya Crown TV, lakini kuweza kumkaribisha mgeni rasmi. Karibu kwako rais.
Naam. Habari za jioni mabibi na mabwana. Naitwa Ali Saleh Kiba, President wa Crown FM, Crown TV, Crown Digital na Entertainment. In general, Crown Media. Karibuni sana jioni ya leo, nimefurahi uwepo wenu. Natambua uwepo wa Katibu Mkuu kaka yangu Msigwa na viongozi wangu wengine wote. Itifaki izingatiwe. Wasanii wenzangu, wanasoka, wana michezo, ukiachana na mpira, wafanya biashara, wanasiasa, wamiliki wa makampuni, wabunifu, wanasanaa, karibuni sana kwa kweli, kaka zangu, ndugu zangu, marafiki zangu, hapa ni nyumbani. Karibuni sana Crown, nawakaribisha sana. Ukiachana na hayo, kabla sijamkaribisha kaka yangu aje hapa stejini, mimi ningemalizana na nyinyi kwanza. Hii ni wiki ya kuhitimisha yale matukio. Kinachofuata ni uendelevu wa ukamuzi wa vitu, ukamuzi wa ideas, uthamani wa kila anayetaka kupata thamani kupitia Crown. Hapo anapatikana. I see future, life with you so brighter. Nakupenda sana, you know that. I'll die for you. Oh sweetheart, life with you so sweeter. Nakupenda sana, you know that. Nakupenda sana, you know that. Yeah. Na hakuna kipya kwenye dunia. Hangover version. Kaka yangu Msigwa, najua hii ni nyimbo yako pendwa. Karibu sana. Karibu sana mheshimiwa.
Najua niwaambie kitu, mfanyabiashara anaangalia kitu kimoja tu, faida, si ndio hivyo? Inalipa anakwenda, hailipi anaondoa. Sisi waandishi wa habari tulikuwa na deni, tunatakiwa tuanzishe vyombo vya habari kwa sababu pamoja na kutengeneza faida pia tunalinda taaluma yetu na kazi yetu. Wenzetu na sisi ambao pia wanatakiwa wafanye hivyo hivyo ni wasanii. Sasa nafurahi kwamba wasanii mnakuja mnaanzisha vyombo vya habari, nyie hamwezi kuviua kwa sababu hiki ukikiua na wewe mwenyewe umejimaliza. Kwa hiyo huwezi kukubali ukiue chombo cha habari kwa sababu unataka kiendeleze kazi yako. Lakini kizuri zaidi, wasanii wetu wanapenda kufanya kitu tunaita kwa Kikinga give back, kuwasaidia na wengine. Kwa hiyo naamini Crown Media itawasaidia wasanii wengi, vijana wanajitafuta. Ali umejitafuta toka enzi za Cinderella, sasa hivi umefika kwenye utu, mambo mazuri makubwa sana ya kimataifa yamevuka mipaka dunia nzima. Manake msanii Diamond, msijisaulishe jamani. Mnaukumbuka ule wimbo wa kimataifa ule? Mnataka niwakumbushe au awakumbushe Ali kwa kionjo kidogo? Si mnajua aliimba na nani?
Mnyama.
Madogo hayo. Kwa hiyo mimi nataka nikupongeze sana Ali, lakini kingine kikubwa nimefanya tu RK.
RK. Unamaanisha RK? Naam.
Maki
Nikifikiri unataka kuwagusia watani wetu, maana wamekuja kujitamba sana leo hapa. Nimeingia hapa nimekuta watu wa Yanga wamejaa hapa kibao. Alafu wamekuja na picha eti ya Clark, ya Chota, wamenikia.
Ya chama. Wakataka kubandikia.
Wakafikiri wanamsajili tena.
Huyu atakuwa Ali.
Nikasema hapana bwana, mimi ni mnyama bwana.
Ali kama yupo?
Ali hayupo
Hajaja. Aache tabia hiyo. Kakutishia na picha ya chama.
Kanitishia na picha ya chama.
Asante sana. Lakini kingine kimenifurahisha ndugu zangu, nimefanya tour huko ndani. Ali, mimi nakushukuru kwa niaba ya waandishi wa habari. Excellent. Na nataka niseme na waandishi wa habari vijana wangu mtakaokuja kufanya hii kazi.
Kikeke yeye anajua ameshapanda matawi mengi tu, naye najua sasa hivi ana donate pia anafundisha wengine. Lakini sisi wenzenu wakati tunaanza uandishi wa habari hali haikuwa hivi. Mimi studio yangu ya kwanza naenda kutangaza, microphone nilikuwa natangaza, nikimaliza naichomoa natia mfukoni naondoka nayo, kwa sababu kila mmoja anakwenda na mic yake. Sijui kama mnanielewa. Lakini sasa hivi unapata kazi, unakwenda sehemu, kuna kila kitu, kuna kiyoyozi, nimeona mpaka restaurant, mpaka chai unakunywa studio. Mambo makubwa, hongera sana. Umetuheshimisha kweli, hapa ni nyumbani na yajayo yanaheshimisha. Yaani sasa hata kijana atakayekuja kufanya kazi hapa akisema anakwenda kazini atakuwa watu.